Nimefarijika. Mimi nimefarijika kwanza kuona kwamba ndio mwanamke ambaye umeongoza wanawake wengine wote. Ni sio nafasi ndogo, ni nafasi kubwa, ni nafasi yenye heshima, ni nafasi ambayo natakiwa iwe kama ni chimbuko la mwanzo. Waliokomboa nchi hii wako wanawake majasiri na mashupavu waliosimama, walikuwepo wakina Bibi Titi, nadhani utawasikia. Waliplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba sasa nchi yetu hii inafika hapa ilipo, na Mwalimu Nyerere alitambua mchango wao. Ukija kwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitahidi sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na elimu bure, lakini vile vile anatoa zaidi ya bilioni zaidi ya 23 kila mwezi kuhakikisha kwamba wanafunzi wapate elimu bure. Lakini pamoja na hayo, mnakuja mnatokea miongoni mwao watu ambao tumewalea kama Umoja wa Vijana wa CCM, sehemu ya chipukizi. Kwa hiyo hili ni tangazo tosha kwamba sisi sio watu wa kuimba yena yena tu. Sisi tunapokuwa na hawa vijana tunawajenga katika maadili, tunawajenga katika mazingira ya kuonyesha upeo wao wa baadaye wanataka kuwa watu gani na kuwapa moyo. Mimi nilikuwa kama wewe, wewe ulikuwa chipukizi na mimi nilikuwa chipukizi. Leo mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM, lakini nilianza kwa kuwa chipukizi, na mimi nilikuwa nina mawazo ya kufikiria niwe mtu fulani. Na wewe leo hii umepasua. Baada ya kupasua, malengo haya lazima kutimia, lakini mtangulize Mungu. Huyu mtoto amepata mafunzo ya uzalendo, tunawakuza katika uzalendo. Akija kuwa kijana anaelewa nchi yake kiuzalendo. Siku ya siku mnasema kweli tumepata daktari mzalendo mwenye kuwapenda watu wake. Kwa mimi nampa hongera Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi yake nzuri anayoifanya ambayo sasa inatuzalishia vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana na ninasema karibu sana ofisini, karibu kwa ushauri wakati wote. Ndio wajibu wetu kama mtendaji mkuu kuona kwamba sasa haya ni matokeo, na huu ni ujumbe tosha kwa watu wengine ambao kuonyesha kwamba sisi tunakwenda kwa vitendo. Mtoto tumemlea, lakini sasa hivi ndio kaongoza wasichana wote Tanzania hii. Kwa hiyo nakupa hongera sana na nakupa hongera kwa kutusafishia nyota Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na chipukizi, kwamba kumbe inatoa vichwa. Hilo ndio kubwa na la msingi. Niseme nawashukuruni sana.
Toa shukrani zangu kwanza kwa uongozi mzima wa CCM kupitia UVCCM kwa kunisupport na kwa kunipa nafasi ya kujumuika na nyie siku ya leo ili mnipe maneno ya hekima, hasa kwa kupitia naibu katibu mkuu kunihamasisha na kunikumbusha kuwa sijafikia mwisho wa safari yangu ya masomo wala mwisho wa safari yangu ya maisha, kwamba bado nina hatua nyingi huko mbele ambazo ninabidi niziangalie kwa umakini, nizidi kuweka bidii, nizidi kuangalia malengo yangu ni nini, nataka kufika wapi, nifanye nini, kwa wakati gani. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi hii aliyonipatia, kwa sababu najua kwamba siku ya leo nimejifunza mengi, na kwa hizo siku ambazo zinakuja mbeleni nitazidi kujifunza mengi kupitia kwenu. Kwa hiyo nashukuru sana na najua mtaendelea kunifuatilia na kunijenga katika namna itakayozalisha kiongozi bora.
Utakutana na watu huko chuoni matajiri. Mimi kila siku nawaambia kwamba babangu hajawahi kula sausage. Mimi sina ujasiri wa kwenda kuuliza sausage.
Sawa sawa.
Sina ujasiri. Baba yako kuna vitu hana. Lakini wewe unaingia uende kwenye cafeteria useme nataka yai moja sausage. Wakati mzee hali hata sausage nyumbani kwake, hata yai hali.
Ali.
Anaangalia wadogo zako. Amejinyima wakati mwingine mpaka mke wake amezificha pembeni kwamba hizi sasa nimtumie tu mtoto.
Mtoto sawa sawa.
Nataka sausage siku mbili tu baba, unaelewa maisha magumu. Tena mnasoma kwenye wakati mzuri, lakini kipindi na sisi tumesoma angalau kimebadilika, lakini na sisi tunaona hali ilikuwa ni tofauti.
Ndio. Ilikuwa ni tofauti.